Ya, ni fahari ya kila mmoja kuwatch Sony TV.
Kwani ina habari gani za maana kwenye jamii?
Mambo mengi utayaona na sotu ya wasanii.
Unasema
Utojutia muda wako kwa TV.
yana habari kede kede kila kona za jamii.
Ndo manake hebu nenda kila mahali, subscribe page zake.
Sony TV jina lake.
Hello, mambo vipi watazamaji? I hope mko poa na mna enjoy life. Karibu sana, hii hapa ni Sony TV na mimi ni Shabani Osée Ngena S Money, kiongozi pekee aliingia madarakani afa akamaliza muhula bila kulaumiwa. Niko Boise Idaho. Kama unavyoona nyuma yangu niko na watoto wazuri. Nataka tupige mastori kidogo kuhusiana na mambo mbalimbali hapa Boise Idaho. Tuko bien. Let's go. Dadangu, habari yako?
Mzuri.
Uko poa?
Yeah, niko poa.
Ah, nimefurahi kukuona kwanza. Unaitwa nani?
Naitwa T.
Nani?
T.
T.
Yeah.
Mama, umesema kwa ufupi sana. Jina lako kwa urefu unalitaja vipi?
Ah, jina langu ya mrefu naitwa Tiba, lakini kifupi naitwa T.
Tiba. Ah, okay.
Yeah.
Dadangu mzuri hapa na unaitwa nani?
Lydia.
Lydia?
Ndio.
Kwanza uko poa?
Yeah, niko poa.
Okay. Lydia na T.
Yeah.
Ndio.
Sawa, kabla sijaendelea kwa ningetamani tujue ma Instagram zenu. Mko na ma Instagram?
Yeah.
Unaitwa nani kwa Instagram?
It's your girl T.
Okay.
Yeah.
Unaweza kuspell?
Ah, kuspell. Siwezi kuspell, but andika tu peke.
Okay. Na wewe unaitwa gani kwa Instagram?
Joy Rita Twin.
Spell ya.
Joy Ritha Twin
Okay.
4.
Okay.
Ndio.
Okay, of course nafurahi kuwaona. Mmependeza actually.
Asante.
Mko hapa kwanza tujue kwa nini mko hapa. Why mko hapa?
Tuko kuangalia mechi ya Boise.
Okay.
Yeah.
Na uko hapa kuangalia mechi ya Boise?
Ndio.
So in short nyinyi ni washabiki damdamu wa Boise.
Yeah.
Unaweza kutuambia nini kuhusu Boise wewe kama wewe mshabiki?
Kwambia nini?
Yeah.
Tunaipenda sana tu.
Okay.
Eh.
Na wewe tuambie neno lolote kuhusu Boise kwanza tuambie.
Ndio moja kwa Boise.
Yeah.
Wazidi tu kupambana.
Okay.
Yeah.
Sawa. Mnashabikia Boise kwa muda gani labda? Kwa sababu kuna wengine anaweza kuwa alianza kushabikia siku mbili baadaye kufunga, labda wewe una muda gani tangu uanze kushabikia Boise?
Ni kama miezi 6 hivi.
Okay.
Yeah, miezi 6.
Bwana ni ya timu ya zamani, kwa nini miezi 6?
Miezi 6.
Yeah.
Kwa sababu sikuwa nafuatilia sana kipindi hicho, lakini hivi ndio nilikuwa naifuatilia.
Okay. Nini kilikuvutia sana mpaka ukaanza kuifuatilia sasa?
Ah, kile kinivutia sana, yani tu napenda jinsi wako wacheza kwa sababu ni timu pia mzuri.
Okay.
Eh.
Sawa. Na wewe pia vipi? Una muda gani tangu uanze kushabikia Boise?
Na wiki 2 tu. Yeah, wiki 2.
Bwana ni timu ya zamani sana, wiki mbili kwa nini?
Nilikuwa sana sishabiki sana timu yoyote hapa Idaho, ba nimeona kama ya Boise ni nzuri, ya wanacheza wana bidii.
Okay.
So ya ndio maana nimependa Boise.
Okay. Na nimeona hapa mmeshikilia jezi zao. Mmekuja kununua au vipi?
Yeah, tumekuja kununua kama mashabiki.
Okay.
Yeah.
Yeah. Yeah, njoo hii hapa.
Okay.
Njoo hapa
Sawa.
Yeah.
unaona kazuri.
Asionyeshe kwa sababu sipendi kufanya promotion au vipi?
Yeah.
Sisi promote kwa
Sawa.
Tuna promote jezi unajua ya.
sababu tuko nazo hapa.
Au vipi?
Yeah.
Yeah.
Mnaona mnatamba nayo.
Eh, tunatama nazo hapa.
Tunatamba nayo ya Boise for
Okay.
Yeah.
Sawa bwana. Tukiachana na Boise, nyinyi ni watu ambao mko kwa Instagram, mnaona everything kinaendelea ku social media. Okay? Mnakuwa mnafuatilia na muziki wa hapa kwetu Marekani, mnafuatiliaga
Yeah, tunafuatilia.
kwa community yetu ya Wakongomani.
Yeah, tunafuatilia.
Yeah.
Nani msanii wako unampenda sana?
Sema mie nakuwa nafuatilia sana watu wa Malawi. Ehe.
Malawi?
Ehe.
Umetokea Malawi?
Yes.
Wewe pia?
Yeah, watu wa Malawi ndio ambao naangalia sana.
Unatokea Malawi?
Yeah.
Yeah, ndio.
Kambi ya Malawi inakuwa inaitwaje?
Dzaleka.
Dzaleka. Okay. Sawa, kwa hiyo tuambie msanii mmoja wa Malawi. Mimi simjui Malawi, ndio nataka nijue.
Zuma Boy na Raji Boy wa mingi tu.
Okay. Bako hapa Marekani huyo Suma Boy na Raji Boy.
Hapana, Zuma Boy ako Malawi na Raji Boy ako hapa. Ni ba mingi tu, wengine majina zao sizikumbuki fresh.
Yeah, ni wengi sana. Yeah, ni wengi kabisa.
Okay. Mnahisi kwa nini wasanii wa Malawi hapa Marekani hawana majina makubwa, yani hawasikikagi sana, hawajulikani? Mnahisi kwa nini?
Kwa sababu hatuna like vitu vya social media vya mingi.
Okay.
Ehe, lakini tukikua tutaanza itajulikana naye kidogo.
Lakini nyinyi ni kabila gani?
Sie ni Wabembe.
Okay.
Yeah, Wabembe. Yeah.
Mbona Wabembe wa kutoka Nyarugusu wako na wika hapa, nyimbo zao zinasikika? Kwa nini wa kutoka Malawi, Kakuma na kambi za Burundi hawasikikaji kama wa kutoka Nyarugusu. Hivi kwa upande wako unahisi ni kwa nini?
Nahisi kwa sababu maybe hawafocus sana na nyimbo ama like kwa wasanii. Sijui kwa nini kama why hawako famous kama Tanzania, ila naweza sema tu nao sasa hivi wanaanza kujitahidi nao wajulikane kama watu wa Nyarugusu yani.
Okay.
Yeah.
Yeah.
Na huko upande wako unasemaje?
Mimi kupenda wangu nasema kama like watu wa mingi wa kule hawana huku wengi, kwa sababu kuwa wa Tanzania wako wengi sana huku Wanyarugusu yani.
Okay. Oh.
Yeah.
Ehe, lakini kama wakikuwa wengi sana tutaanza na sie kuwasaidia nao wakuwe kama wengine.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa. Tukiachana sana ba Malawi, huko kwa wengine sasa banavuma tu hapa Marekani. Ni nani ambaye mnakuwa mnamsikiliza angalau na si hata wimbo wake unafanya challenge, you know? Nyinyi watoto wazuri mnafanya kama challenge ku TikTok na sehemu zingine. Nani ambaye kidogo anafanya hata challenge zake?
Ah, Gaspar na Afrozaga, yeah.
Aha. Okay.
Lakini sio sana.
Na wewe?
Afrozaga, Gaspar na Johnny Boy.
Mhm.
Yeah, Jennifer.
Yeah, hao ndio na huwa nawafuatilia sana. Ndio.
Ndio mnajua.
Yeah, hao ndio najua.
Kwa mjui Mr. Benemboka, mjui Benemboka.
Yeah, hiyo nyimbo naipenda sana.
Oh,
Yeah, Benemboka, yani nyimbo ambayo like naisikilizaga sana like nikitoka kwenye I don't know where, nikitoka kazini huwa nasikia sana hiyo nyimbo sana, yeah.
namjua.
Nani aliimba Benemboka?
Is it Justin?
Just mimi sijui jina yake.
Oh, Ben Justin.
B Justin, yes,
Yeah, B Justin na
Hey.
B Justin, yeah, B Justin. Na Nyagomen.
nani na Nyagomeni.
Yeah, Nyagomen, yeah.
Oh, wow.
Sababu Nyagomeni mshimuma mwenzetu.
Yeah, shi uma mwenzetu yani, yeah.
Kumbe mnashabikia watu vya mashimu kwa sababu ni kabila yenu.
Yeah, na Gaspar naye mshimuma mwenzetu.
Yeah, kabila yetu. Yeah, unaona sisi Washima tunaimba sana huko
Yeah.
Tunaimba sana.
Marekani, unajua tuna vipaji sana.
Joshua Promise na najua, wale wote ni washimuma tunafuatilia yani.
Yeah. Yeah, wote Washima ndio.
Kwa Washimu wanaongoza hapa Marekani.
Yeah, wanaongoza kwa kuimba kabisa.
Ndio. Yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa. Sasa unaweza ukawaambia nikupe neno lolote ya kuongea na Gaspar, Jani, wote ambao mliwataja, unaweza kuwatumia message gani kuhusiana na kile ambacho wanakifanya? Nadhani kinakufurahisha. Unaweza kuambia kitu gani right now nikikwambia uongee nao?
Ah, cha kuambia tu wazidi kuimba. Yeah, tu cha kuambia hivyo, wapate wakuwe na bidii ya kuimba, wazidi kutoa muziki za mingi,
Okay.
Yeah.
Okay.
tuzidi kufanya ma challenge.
Okay.
Yeah.
Sawa. Nataka nifanye niwaulize swali za kizushi kidogo. Mfano hivyo unapewa chance, wanakupatia chance kwamba tunataka msanii mmoja kutoka kwa hao wakimbizi Wakongomani wanaofanya muziki Marekani.
Yeah.
Kuko Ben Justin na Gaspar. Nadhani wote unawakubali unaheshimu mawenu.
Yes.
Yeah, Washima.
Mwambie uchague mmoja aende kuperform na msanii mkubwa hapa Marekani kama Chris Brown. Unaweza kupeleka nani wewe kama wewe?
Naweza peleka Gaspar.
Kwa nini Gaspar?
Kwa sababu hakuna hivyo muziki mzuri inaeleweka, ako na hit kama vile ba Nigeria.
Ana hiti yeah.
Yeah.
Yeah,
Okay. Kwa Ben Justin kwa sababu aimbi kama Nigeria usimpeleke.
Naweza, lakini naona kama Gaspar ndo ako fresh.
Okay.
Eh, yeye ako naimba muziki ya Kibembe. Eh, iko sawa vyote.
Okay. Nihamie kwako. Nihamie kwako.
yeah.
Sawa. Hapa tutakuwa na nitaingiza na Nyagomani kwa sababu ni ndugu yako.
Yeah, Nyagoman ndio.
Ila hatuangalii undugu hapa.
Yes.
Ah, okay.
Na wewe nakwambia hivi, chague mmoja ambaye tunataka kuwakilisha kati ya Nyagomani na Johnny Boy. Unaweza kupeleka nani?
Nyagoman.
Kwa nini Nyagomani na sio Johnny Boy?
Kwa sababu Nyagomani ashakuwa na brandi kubwa sana kushinda Johnny Boy.
Ah, kwa Chris Brown brand yake haijui.
Oh,
Utaangalia muziki mzuri sasa.
naweza nikapeleka Johnny Boy kwa sababu yeye ndio anajua lugha. Kwa sababu yeah.
Ah. Usiangalie usiangalie mzee ambaye unaweza kwa upendo wako unaweza peleka tu kwa sababu ya hiki na hiki.
Ya lugha yani nichague tu msanii. Au unaweza peleka Nyagoman, yeah.
Okay.
Kwa sababu Nyagoman ndio naona kama yeah, anaimba muziki mzuri.
Au sio?
Yeah.
Johnny Boy aimbe muziki mzuri ila ni lugha.
Johnny Boy naye anaimba vizuri tena sana tu, lakini kwangu mimi naweza nikachagua Nyagoman kwa sababu ndio namkubali sana.
Okay. Okay.
Yeah.
Swali la mwisho sasa. Swali la mwisho kwa watoto wazuri.
Ndio.
You guys mko ba beautiful, you know?
Yeah, asante.
Mko ma relationship ni.
Sie.
You have a boyfriend?
Mie. Ah, hiyo sio swala kuniuliza saa hii.
Ah, nataka kujua tu, sio kwa ubaya.
Ah, sina.
Kwa nini?
Ah, sitaki tu.
Mwanamke mzuri una boyfriend why?
Niko shule bado.
Sijataka yani.
Mahusiano sio vitu vyako?
Ah, hapana, sio vitu vyangu sana.
Sio vitu vyako. Kwa akija una wakazi yake ni.
Sana yani, hapana, sio vitu vyangu.
Ila DM yako anakujaga wengi.
Ah, si wako wengi lakini sitaki.
DM.
Yeah.
Are you sure?
Yeah.
Nikisoma comment imwe nasema nadanganya, utaniambia nini?
Mie hapo tu sijui sasa kenye batandika kama nakataa kwa sababu siwajui. Nilikuwa nawajua ndio na mimi nitacomment pale chini namwambia vipi.
Yeah.
Okay.
Eh.
Okay, tuame kwako.
Ndio.
Uko na boyfriend?
Hapana.
Hamna, sina kabisa. Yeah.
Usidanganye dadangu.
Na nasema kweli kabisa, mimi ni single, sina boyfriend.
Okay.
Yeah.
Why?
Nimeamua tu kuwa single kwa muda kwa sababu mapenzi yana vitu vingi sana.
Okay.
Yeah, ndio maana nimeamua kwa niwe single kidogo, nitulize kwanza akili, yeah.
Mapenzi yako ya mwisho, ex wako mliachana ikiwa na misha kwa muda gani tangu mwachana?
Miaka 2.
Ah.
Yeah.
Miaka 2 uko single?
No. Sasa niko single kwa miaka 2. Yani niko single kwa muda, I think ni miezi tu, sio miaka eti.
Okay.
Yeah.
Kwa nini nini kilikufanya so uamue kwamba ulipigwa na tukio gani lilikufanya mpaka uchukie mahusiano kwa sasa mwa hii miezi 2 umekaa single?
Kwa sababu ex wangu amenipiga tukio kubwa sana. Yaani ndio maana mpaka sasa hivi sitaki kuingia kwenye mahusiano yoyote kabisa.
Tukio gani hilo, eh?
Yaani kabisa, ni vitu vingi ambavyo tulikuwa na argue, that's why sio mpaka niseme kwenye social media, lakini yeah, ni vitu vingi ambavyo tulikuwa na argue, that's why tukaamua kuachana.
No. Mlikaa for how long kwa kwenye relationship?
Miaka 2.
Ndio wakakupiga tukio miezi 2?
Yeah. Ndio.
Hauwezi share na sisi tujifunze ni?
Siwezi share na mtu yeyote kwa sababu ni vitu vyangu tu.
Okay.
Yeah, ni hata private. Siwezi nikasema kwenye social media, yeah.
Okay.
Ndio.
Uko na miaka ngapi?
Sasa hivi na 22.
Okay. Neno moja kwa ex wako.
Neno moja kwa ex wangu.
Yeah.
Kama yuko kwenye mahusiano mwingine mwanamke asimfanyie kama jinsi alikuwa akinifanyia. Ampende na hadi wafike kwenye ndoa.
Okay.
Yeah.
Sawa, nashukuru.
Yeah.
Vipi wewe ex wako unamwambia nini?
Mimi sina ex.
Haujawahi kuwa na ex? How old are you?
Mi niko 19.
Yeah. 19? Hauna ex 19? Okay, nice.
Ah, sina. Sina mimi.
Ah, amenipiga.
Sio vitu vyangu yani hivyo.
Ah, vipi? Ah, kwa ukisikia habari za mahusiano unakuwa unajisikiaje?
Si nakuwa sikia tu kwa kawaida kwa sababu sipendi kuingia humo sana.
Eh. Okay.
Yeah.
Habari yako?
Mzuri.
Shosho.
Show.
Ududu.
Ududu.
Unyama.
Unyama.
Unaitwa nani?
Naitwa Lizi.
Lisi.
Lizi.
Lizi.
Yeah.
Okay, leo tuko Idaho Boys na nimependa nimekutana na nyie. Of course tushafanya exclusive ya kwanza, lakini pia hii ni mada tofauti, nimependa tuongelee mengine kabisa. Tuanze na dada yangu hapa ambaye amepiga kofia, unyama ni mwingi.
Yeah, unyama sana.
Nataka kujua labda mlitokea Afrika katika kambi nyingi gani, kwa sababu tulitokea kwenye kambi nyingi, baadhi tulitokea Nyarugusu, wengine wapi. Nyie kama dada zangu hapa mlitokea kwenye kambi gani?
Mimi nimetokea kwa Dzaleka.
Dzaleka iko katika nchi gani kule Afrika?
Malawi.
Oh.
Yeah, Malawi, yeah.
Okay. Na wewe vipi, ulitokea wapi, kambi gani na nchi gani?
Malawi Dzaleka.
Okay. Tunamaliza dada yangu, na wewe vipi?
Na mimi nitokea Malawi umo Dzaleka camp.
Okay. Hiyo kambi yenu sio haiko maarufu kama kambi ya Nyarugusu. Hivi kwa upande wako unahisi ni kwa nini?
Kwa sababu naweza sema Nyarugusu njo kule inaonekana kama kuna support sana ya watu.
Yeah.
Ndio maana like wana mamedia, that's why wanaonekana kwenye social media sana.
Okay.
Ndio maana inajulikana sana kushinda sisi wa Dzaleka. Ya Dzaleka hakuna media kabisa, ndio maana tujulikani sana.
Oh, okay. Oh.
Yeah.
Okay. Sawa. Unahisi ni kwa nini labda kule, kwa sababu Nyarugusu wanatumia sana Kibembe na Kiswahili, na ile Kiswahili yao ya Tanzania, unajua Tanzania iko na Kiswahili ya mzuri.
Ndio.
Unahisi ni sababu pia nyie labda mnatumiaga lugha za kule ndio maana msikiki au vipi?
Sio hivyo.
Yeah.
Naweza sema kama like watu wa Dzaleka hawajibei sana kwenye mambo ya social media sana, that's why tuko famous kama watu wa Nyarugusu, yeah.
Okay.
Ndio.
Sawa. Kwa upande wako pia unaweza kutuambia nini kuhusiana na kuona watu wa Dzaleka mko nyuma? Maana kambi nyingi tukihesabia Kakuma ya Kenya, ya Burundi nimesahau jina, na sehemu zingine. Nyarugusu ndio iko on top. Wa huku Marekani wale ambao wamebaki wako famous sana. Unahisi kwa nini na Dzaleka iko nyuma? Wewe kwa upande wako unaizungumzia vipi? Kuna nini kinaendelea?
Hatuna mamedia na hatuna batu bazaleka abana huko ba mingi. Wangekuwa kuba mingi ndio tungekuwa na support ya mingi asi tungejulikana.
Oh. Oh. Okay. Sawa. Na wewe kwa upande wako Dzaleka iko nyuma sana. Ha? Unahisi kwa nini Dzaleka iko nyuma na wakati wengine wote wako juu?
Ah, mimi sema Dzaleka iko nyuma, haina nyuma kiivo, sema tu hapa iko Tanzania iko mbele sana hapa kwa sababu watu wengi wa Tanzania wako hapa Marekani, lakini ukiangalia Malawi watu wa mingi habako hapa, bako ma Australia huko Canada.
Okay. Oh.
Yeah, that's why.
Unatumia lugha gani Dzaleka?
Kichewa.
Ki?
Kichewa.
Kichewa.
Yeah.
Kichewa kwenye ndo hatukijui sasa tunaelewana vipi? Mtasikika na wanani? Sielewi.
Hii siku mpaka wenzetu wengine ambao wanaongea sio wanatuelewa.
Mshasema mko wachache. Kwa nini mnatumia Kichewa na mko wachache huku? Hatutaelewana.
Mtajifunza kama sisi
Kwa mtaforce watu wengi Wanyarugusu wajifunze Kichewa.
wakitaka sasa, sio by force.
Au sio? Sawa. Tuko kwa dada yangu hapa.
Ndio.
Una kitu gani cha kuambia watu kuhusiana na utu explainie kwanza kuhusu Dzaleka? Mnaonekana mko nyuma, hatuwajui mnatumia lugha gani na kwa nini hamtaki kuwa mnafanya kama wenzenu wanavyofanya ili kujulikana zaidi?
So Dzaleka wanazungumza lugha ya Kichewa na I think hatuko famous kwa sababu usirudia kwa swali, rudia kwa swali yako.
Okay.
Elewa vizuri.
Mko nyuma sana. Unahisi ni lugha inasababisha kwa sababu huyu amesema mnatumia Kichewa na huku wengi tuna ambao tumetokea Tanzania na sehemu zingine kama Kumana wapi tunatumia Kiswahili ili kuelewana.
Ndio.
Nyie mko na Kichewa, mnahisi mtafika wapi?
Tunasema tunaongea Kichewa na Kiswahili vile vile.
Okay.
Yeah. So hapana, yetu ni kama vile kwa sababu kule Dzaleka kuna maruga like kuna makabila mengi, that's why tunaongea like lugha tofauti tofauti ya.
Swahili yenu iko sawa Tanzania?
Lakini Kiswahili kinakuwa kama vile kina yaani kiko sawa like cha Kirundi, cha Kikongomani, yani imechangachanga hivyo, Kiswahili tu ya kawaida.
Okay.
Yeah.
So, lakini nyinyi ni Wabembe, right?
Yeah, sisi ni Wabembe ya.
Kwa nini mko na jibu sasa kuingia hata Kibembe kinasikika pia?
Ya, Kibembe sio sana Dzaleka, mara mingi wanazungumza sana Kiswahili wakimbizi, Kiswahili na Kichewa ya.
Okay. Okay. Kwa upande wako unahisi sasa watu wa Dzaleka ni huku Marekani ni kule Afrika wafanye nini sasa ili tuanze kuwajua na sisi kama hivi? Hawana ma media, hawana everything. Yaani hawajulikani in short.
Yeah. Wawe like watengeneze wawe na like wakuwe na media. So washakuwa na media ndio watajulikana sana.
Okay.
So kwa sababu sisi watu wa kutoka Dzaleka ambao tuko Marekani, tuna mpango wa kuzindua media Dzaleka ili na sisi tujulikane kama watu wa Nyarugusu yani, yeah.
Okay. Okay.
Yeah.
Sawa. Kwa upande wako anasema mnataka kuzindua media Dzaleka. Kwa sababu Wanyarugusu wale ambao wanatoka Nyarugusu, media za hapa Marekani ziko nguvu, zilizobaki Nyarugusu ziko nguvu. Anasema nataka kuzindua Dzaleka. Wewe kwa upande wako unaweza kushauri nini ili sasa hizo plani ambazo mnafunga ili ziende mbali tuanze kuzifuatilia? Unaweza kuambia nini na plani gani watumie?
Plani gani? Tukuelewane, tukue pamoja. Ehe.
Okay.
Umoja ni nguvu.
Okay. Lakini lugha mtakao mnaongea itawafelisha sana.
Hapana, tuongee Kiswahili kwa sababu watuelewe vizuri.
Okay.
Kwa sababu wanaongea kule Kiswahili.
Au sio? Okay. Sawa. Hivi kwa hiyo sasa hivi Dzaleka kuja kwa hata media hata moja.
Huko moya tu Dzaleka on top.
Inaitwaje? Ile on top.
Na one unatia utaiona.
Okay.
Ya Malawi.
Okay. Na wewe unaweza kuongea nini tukikwambia labda uambie watu wa Dzaleka unaweza kuwashauri nini?
Mimi nasema tusapotiane tu kwa sababu support yao ndo kila kitu.
Nani kwa hiyo kundi?
So mimi ni vice president. Yeah. So mimi ndio nawahimiza wenzangu like tufanye mchango ili tuzindue media Malawi.
Oh.
Yeah.
Okay, neno la mwisho kwa wanatutazama right now.
Nawapenda na wazidi kufuatilia ETV.
Okay.
Yeah.
Neno la mwisho kwa wanaotutazama.
Wazidi kutusapoti kuhusiana na Malawi, Dzaleka mili Dzaleka ya.
Okay. Okay. Okay.
Na wazidi kufuatilia channel nani yako YouTube.
Okay.
Yeah.
Na wewe pia neno la mwisho.
Mimi nasema watusupport na wafollow account yetu kwanza ya Malawi. Ya watu support.
Okay.
Tunahitaji sana support zao na tunawapenda sana.
Au sio?
Yeah, bakienda ku Instagram bandike Dzaleka News, batatukuta tuko pale. Tuko na
Okay.
Na tena tuna Instagram yetu ya wanawake ambayo inaitwa Malawian Girls on Top.
yeah.
Okay.
Ndio Instagram ya ambao wanawake wao wanajipost kule. Wakienda kule watakuta wabinti wa kutoka Malawi.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo wanaume ndio wanawake ndio mna focus, wanaume wako wapi?
Yeah, na wanaume nao vile vile jina yao ni Malawian Star Boys.
Au sio?
Yeah, wako nao kwenye Instagram yao ya yani.
Okay. Okay, nashukuru kwa time yenu.
Yeah, asante sana.
Okay.
Yeah.
Subscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu kila wakati. Hii hapa ni SON TV na mimi Shabani Osée Ngena S Money. Tuko bien. Ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe alafu gonga alama ya kengele ili tuwe katika familia moja, nguvu moja, twende sawa. Tuko bien, tuko bien, tuko bien.